Frank Kadodo ndiye mshindi wa mashindano ya ukulima kwa kutumia tingatinga ya mwaka huu yaliyoandaliwa na shirika la Kenya Ploughing Organisation KPO eneo la Pwani katika eneo la Mtwapa. Karlo Kadodo amewahi kuwakilisha taifa katika ngazi ya kimataifa nchini Latvia katika mashindano ya awali.
Frank Kadodo, ladies and gentlemen, this gentleman was the Kenyan representative in 2023 at the Latvia ploughing contest. That was at the world level, world ploughing competition.
Kulingana na mwenyekiti wa mashindano hayo Samuel Githu ni kwamba mshindi wa leo atawakilisha eneo la Pwani katika mashindano yatakayoandaliwa mjini Kitale mwezi Novemba mwaka huu.
Na hapa tuko Karlo Mtwapa na tunafanya mashindano ya ukulima wa tinga na hard digging kutumia jembe. Unafanyika mara moja kwa mwaka na unafanyika katika branch, alafu unafanyika national mwezi wa 11, aidha Kitale, Nakuru na Eldoret. Na umuhimu wake ni kwamba tunafundisha operators wa matinga kujua kulima vizuri ndio mapato yawe mengi.
Mwenyekiti wa Arena katika maonyesho ya kilimo Mombasa, Kauli Mwembe, kwa niaba ya mwenyekiti wa maonyesho ya kilimo ya Mombasa Henry Nyaga, amesema mashindano hayo ni kati ya matayarisho ya maonyesho ya kilimo mwaka huu yatakayoandaliwa kati ya tarehe 3 hadi 7 mwezi Septemba mwaka huu.
Tayarisha wakulima na wananchi kuwa Mombasa International Show ya mwaka huu imefika hapo pembeni, iko karibu sana, ambayo Mombasa International Show 2025 itakuwa September 3rd mpaka 7 mwaka huu pale Mkomani Showground Mombasa.
Viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi wa kilimo gatuzi la Kilifi Safari Zero na Daktari Rose Randu, afisa wa idara ya uchumi samawati kaunti ya Mombasa, wameyataja mashindano hayo kuwa muhimu, wakisema yanalenga kuhakikisha kuna kuwa na ukulima bora.
Competition hii ambayo iko hapa leo ni muhimu kwa sababu tunataka tu showcase teknolojia za kulima. Unajua kupata uzalishaji wa juu lazima tufanye mechanization, na tuko hapa leo kucelebrate kwa wakulima wetu wakifanya ile competition ya kulima.
Competition ambao inaandaliwa kila mwaka na lengo ni kupata wale ambao watakaoshinda mashindano haya hapa wataenda kwa National Ploughing Competition ambayo itakuwa Kitale.
Mashindano hayo yamedhaminiwa na Mombasa International Show. Betty Rotich ni maneja wa ASK tawi la Mombasa.
And today we are having what we call the Kenya Ploughing Organization Branch Hits Competition. So this is a competition that as ASK we hold every year in every branch. We have 17 branches and the branches compete through this kind of event. Our winners are drawn from the county of Kilifi and county of Mombasa. We normally do some outreach to farmers that are in the area and we encourage them to come and compete.
Ali Vincent, Benvin TV.